Mtazamaji wa Global TV, kwa wakazi wa jiji la Arusha kuna uwezekano wanaokaa Ngarenaro na hamu ya kufahamu uwanja wa Ngarenaro Complex umefikia hatua gani. Moja kati ya viwanja bora kabisa vya kisasa. Kuna uwezekano timu kubwa zilizopo Tanzania hazina viwanja hivi. Leo hii nitakuwa na afisa michezo wa jiji la Arusha, Mheshimiwa Benson Maneno, ambaye yeye anasema kabisa hii ni funga kazi ya mwaka 2019, haijawahi kutokea. Je, ni kipi kinachompa ujasiri wa wewe kusema kwamba uwanja huu ni funga kazi ya serikali ya viwanda kwa mwaka 2019? Twende tumsikilize na tuungane naye ambapo anaenda kutueleza namna ambavyo uwanja huu ulivyojengwa kwa ufundi na ustadi wa hali ya juu.
Mimi naitwa Benson Maneno, ni afisa michezo halmashauri ya jiji la Arusha. Leo katika funga mwaka ya Tanzania Viwanda, leo tumekuja kuwaonesha Watanzania kiwanda ambacho kinashughulika na masuala ya michezo, yani sport industry. Hapa ni halmashauri ya jiji la Arusha chini ya mkurugenzi Dr. Maulidi Madeni. Hapa tumeanza ujenzi wa uwanja. Huu ni uwanja wa kisasa wa netiboli. Huu uwanja wa netiboli utakuwa ni multipurpose, unaweza ukatumia katika viwanja vingi. Hii ni uwanja wa kisasa wa netiboli ndani ya mkoa wetu wa Arusha. Ni uwanja ambao sasa umeshafikia katika ujenzi wake umefikia asilimia 80 ya ujenzi wake na unakwenda kuisha kabla ya mwaka kuisha. Hiki ni kiwanda chetu cha kwanza. Hapa tutazalisha vipaji vya mchezo wa netiboli na michezo mingine ikiwepo volleyball, unaweza kutumia uwanja wa multipurpose. Tunakwenda sasa kwenye uwanja wa mpira wa miguu. Huu ni uwanja wetu wa mpira wa miguu. Na hapo ni kiwanda cha pili. Hapa tutazalisha vipaji vya mpira wa miguu. Ni kiwanja cha kisasa kidogo, lakini kitakuwa kwa ajili ya training na kwa ajili ya watoto. Hapa tunakwenda vile vile kuzalisha vipaji vya mpira wa miguu ndani ya jiji la Arusha, ndani ya mkoa wa Arusha na Tanzania kwa ujumla. Uwanja huu utakuwa na jukwaa. Utakuwa na jukwaa lake kubwa na zuri la kisasa ambalo litajengwa pale na tayari msingi umeshaanza kuchimbwa. Vile vile kuna maeneo ya kukaa watazamaji ambao yamekushaandaliwa vizuri kabisa. Na uwanja huu utakuwa na taa za kisasa. Huu uwanja utachezwa usiku na mchana na taa zitasimikwa hapa, taa 9 za kisasa kabisa kwa ajili ya kucheza usiku. Haya yote ni mafanikio ya serikali ya awamu ya 5 chini ya Dr. John Pombe Magufuli. Tunakwenda sasa kwenye uwanja wa volleyball. Huu ni uwanja wa kisasa kabisa wa volleyball ambao haupo katika mkoa wa Arusha. Huu uwanja wa volleyball ni uwanja wa kisasa kabisa ambao utakuwa umezungushiwa na vile vile utakuwa na training board hapa pembeni. Hii unaiona ni yani warm up board. Kabla ya kuanza mechi wanaweza wakawa wanaanza kufanya training hapa. Ni uwanja wa kisasa kabisa wa volleyball na utakuwa na taa. Kwa hiyo utachezwa usiku na mchana hapa. Tunatarajia kupata mashindano makubwa ya kimataifa ambapo yatavutia watalii na wafanyabiashara mbalimbali kuja kucheza na kufanya mashindano ndani ya viwanja vya Ngarenaro Sport Complex ambayo ni inamilikiwa na halmashauri ya jiji la Arusha. Hiki ni kiwanda cha tatu ambacho kitazalisha wachezaji wa volleyball hapa, wataalamu mbalimbali pamoja na vijana wa volleyball watakuwa hapa. Kama mnavyoona mafundi wanaendelea kusimika nyavu. Utakuwa ni miongoni mwa viwanja ambavyo vitakuwa ni viwanja bora kabisa katika mkoa wetu wa Arusha na Tanzania. Hapa ujenzi huu umefikia asilimia 80. Ni kiwanda cha tatu cha michezo ndani ya halmashauri ya Arusha chini ya serikali ya Rais John Pombe Magufuli. Tunavyokuwa tunaambiwa Tanzania viwanda, sio viwanda vya kubangua korosho, pamba tu peke yake, ni pamoja na viwanda vya kuzalisha vipaji vya michezo. Hapa katikati ndio patajengwa jukwaa kubwa la kisasa. Kama mnavyoona nyuma pale, hii ni michezo midogo midogo ya watoto ambayo itakuwepo ndani humu. Kwa hiyo watu watakuwa wanakuja na watoto wao, wakati wanakuja kuangalia michezo, watakuwa wanawaruhusu watoto kucheza michezo midogo midogo kama tunavyoona hapa. Hii ni michezo midogo midogo ya watoto ambayo itakuwepo ndani ya uwanja huu. Itajengwa hapa katikati na nyingine itajengwa upande ule, kwamba wazazi watakuwa wanakuja kuangalia michezo mbalimbali ndani ya uwanja huu, watawaruhusu watoto wao kucheza michezo midogo midogo ambayo itakuwa ndani ya uwanja huu. Kama nilivyowaambia, hapa katikati patakuwa pana jukwaa zuri kabisa la kisasa itakaloweza kukaa viongozi wa VIP pamoja na washabiki wapatao 5,000. Hapa itajengwa jukwaa hili. Tunakwenda kwenye kiwanda kingine. Hiki ni kiwanja cha Basketball. Asilimia yake ya ujenzi kama mnavyoiona imefikia asilimia 80. Mnaona hapo juu tayari. Na uwanja huu haya magoli yatakuwa ni movable, yatakuwa yanafunguliwa na hapa inaweza kachezwa hata volleyball tena. Tukawa na mashindano ya volleyball ya Afrika nzima yakafanyika hapa. Mashindano ya volleyball ya dunia nzima yakafanyikia hapa. Mashindano ya basket yakafanyikia hapa, mashindano ya netball yakafanyikia hapa katika jiji letu la Arusha. Hii itatuongezea kipato ndani ya jiji letu la Arusha. Na uwanja huu wa basketball ni kiwanda kingine ambacho kitazalisha vipaji vya vijana wetu wa mchezo wa basketball ndani ya jiji letu la Arusha. Hapa patajengwa tenki kubwa sana la maji ambayo itakuwa ina supply maji katika maeneo yote ya viwanja hivi vya Ngarenaro Sport Complex. Kiwanda kingine hiki. Kwa hiyo tumesema kiwanda cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne ni viwanda vya kuzalisha vipaji vya wachezaji. Viwanda vya kuzalisha vipaji vya wachezaji ndani ya halmashauri ya Arusha. Kwa hiyo funga mwaka ya halmashauri ya Arusha kwa serikali hii ya awamu ya tano ni viwanda vya michezo ambavyo tayari vinaelekea kukamilika ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha kutimiza ahadi ya utekelezaji wa Tanzania ya viwanda. Tunakwenda sasa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo pamoja na mabafu. Haya yote ni mabafu. Mabafu pamoja na vyumba vya kubadilishia nguo kwa jinsia tofauti. Bado yanaendelea na ujenzi wake. Tukumbukeni kwamba wachezaji watakuwa wanatoka kule wakiwa katika shughuli mbalimbali za kuchoka, watapata kupumzika na kuoga. Haya ni mabafu. Yote haya ni mabafu pamoja na vyoo. Na hivi hapo nje unavyoona ni vyumba vya kubadilishia nguo. Mabafu na vyoo na vyumba vya kubadilishia nguo vitakuwepo hapa. Upande wa pili kwa kutokana na jinsia tofauti. Huku ni jinsia nyingine. Utapata mabafu pamoja na vyumba vya kubadilishia nguo kwa ajili ya michezo yote itakayofanyika ndani ya uwanja wa kiwanda chetu cha kuzalisha vipaji vya vijana ndani ya halmashauri ya jiji la Arusha. Eneo hili unaliona la wazi hapa, hapa patatengenezwa maalum kwa ajili ya wakazi watakaokuwa humu ndani au wakazi wa jiji la Arusha kuja kupumzika. Katika maeneo haya watapumzika, itapandwa miti ya kisasa pamoja na maeneo ya kukaa ya kupumzika na kupata burudani. Kwa hiyo tukubaliane kwamba eneo hili litakuwa ni la burudani. Eneo hili litakuwa ni stress free zone kwa wakazi wa ndani ya jiji la Arusha. Na halmashauri ya Arusha kwa sababu inaendelea na ujenzi huu ambao umekaribia kukamilika, mkurugenzi wa jiji la Arusha anawaahidi kwamba eneo hili litakuwa huru kwa wakazi wote, watakuwa na shughuli zao mbalimbali. Watu wakitaka shughuli za mabonanza ya michezo, watu wakitaka shughuli mbalimbali, makampuni yote tunayakaribisha kwa ajili ya kufanya shughuli zao ndani ya uwanja huu na kujenga afya za wakazi wa jiji la Arusha. Vile vile pamoja na kuwa tunaendesha mashindano mbalimbali na kuzalisha vipaji, lakini tunawakaribisha wananchi wote wa Tanzania wanaotaka kuendesha mashindano ya kimataifa ndani ya uwanja huu watapata fursa hiyo. Kwani hapa nje kutakuwa kuna parking kubwa sana ya magari, parking nzuri ya kisasa, na viwanja hivi vinaingia, viwanja hivi pande zote mbili zinaingia kwa barabara ya lami. Kutoka upande wa barabara kuu kuna barabara nzuri kabisa ya lami, na kutoka upande wa juu naye kuna barabara nzuri sana ya lami, na kutoka upande wa barabara ya Nairobi kote kuna barabara zote zimeunganishwa na barabara ya lami kuingia katika uwanja huu wa Ngarenaro Sport Complex. Funga kazi awamu ya 5, Tanzania ya viwanda. Kwa hiyo tukumbuke uwanja huu unapitika sehemu zote, na watu wakitaka kufanya mazoezi watafanya mazoezi ya kukimbia ndani ya barabara zote za kisasa za lami, baadaye wanaingia uwanjani kwa ajili ya kuendelea na mashindano. Kwa hiyo wakazi wa jiji la Arusha tunapenda kuwatangazia kwamba magonjwa yasababishwa na ukosefu wa mazoezi nadhani sasa ndani ya jiji la Arusha yataondoka kabisa, kwa sababu maeneo maalum yameandaliwa kwa ajili ya viwanja vya mazoezi. Karibuni sana ndani ya viwanja vya Ngarenaro Sport Complex.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.